Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena tupo katika somo la 13, somo la mwisho kabisa katika lesoni yetu hii ya robo ya tatu yenye kichwa kinachosema Kutoka. Na kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana katika lesoni hii, na hasa tukiangazia katika kisa cha wana wa Israel tangu kuzaliwa kwa Musa na safari yao. Tumemwangalia Musa akiwa kule Midian, tumeangalia Mungu akitoa amri 10, tumeangalia uasi wa wana wa Israel, na hatimaye kabisa tupo katika mada inayosema maskani. Maskani katika somo la 13. Na kabla hatujaendelea, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante tena kwa kutupatia wasaa huu wa kujifunza neno lako. Fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha katika juma hili tena, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Katika kitabu cha Kutoka mada nyingi zimesheheni, na kama nilivyokwisha kusema hapo awali, tumeangalia mambo mengi hasa tukiangazia katika safari ya wana wa Israel. Na katika mwisho mwisho kabisa tunaangazia sasa katika hema la kukutania, maskani ambayo Mungu anahitaji kukaa na wana wa Israel. Na fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Kutoka 40 fungu la 34 na 38. Nalo limeandikwa, ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israel katika safari zao zote. Tunaangazia katika safari zao zote za wana wa Israel, na hatimaye tupo katika misho kabisa ya safari yao hawa wana wa Israel. Na sura hizi za mwisho zinamalizikia kwa namna ambayo inawaonyesha wana wa Israel kupata moyo wa kutoa. Sasa katika kipindi hiki ambacho wana wa Israel wanatakiwa kutoa kwa ajili ya Bwana, mioyo yao ndipo inapochunguzwa na kuoneshwa kiasi gani imepondwa pondwa na kufikia katika namna ya kuweza kutoa kwa ajili ya kumkaribisha Mungu aweze kukaa kati yao. Na tunaona Mungu anapowaeleza kwamba wana wa Israel wanapaswa kumfanyia Mungu mahali pa yeye kukaa kati yao, anadhihirisha kiu alionayo au hamu alionayo ya kukaa kati ya watu wake, yani hawa wana wa Israel. Musa anapotoa wito huu wa wana wa Israel kutoa, wanatoa sana kiasi kwamba inafika mahala inabidi waache sasa kutoa, kwa sababu walioyatoa ni mengi na yamezidi, yani yamezidi kile kiwango ambacho kinahitajika. Na tunaambiwa walitoa dhahabu nyingi sana na wakatoa shaba nyingi sana na fedha za kutosha. Na hizi zote zilikuwa zimetolewa wapi wakati hawa wote wamekuwa wakiwa katika safari jangwani? Kumbe ndipo tunapokumbuka kwamba ni zile dhahabu na shaba na vitu mbalimbali ambavyo Wamisri waliwapatia kipindi kile ambapo wanawafukuza wana wa Israel waondoke Misri. Kimsingi katika mada za juma hii tutaangalia katika mada kadhaa, na mada ya kwanza tutaangalia katika Sabato, na tutakuja tutaangazia katika sadaka ya hiari kutoka kwa wana wa Israel, na kisha tutakuja kuangazia katika ujenzi wa mahali ambapo Mungu alihitaji wamjengee, na kisha tutaangazia kuwekwa wakfu kwa hapo mahali, lakini pia tutakuja tuangalie Yesu na Yerusalemu mpya. Na tukianza na Sabato, natamani tusome katika kitabu cha Kutoka 35 fungu la pili, na nitatumia lugha ya kisasa au Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Imeandikwa, kwa siku 6 kazi itafanywa, lakini siku ya saba itakuwa siku yenu takatifu, siku ya pumziko la Sabato kwa Bwana. Yeyote atakayefanya kazi yoyote juu yake atauawa. Baada ya hawa wana wa Israeli kuwa wameshuhudia utukufu wa Mungu kwa nyakati kadha wa kadha, na huu ni wakati mwingine tena, ukiangazia hapa ni Kutoka 35 fungu la 2. Kwa hiyo ukiangalia katika kitabu cha Kutoka tunaona wanakumbushwa juu ya Sabato mara kadhaa. Katika Kutoka 20 fungu la 8 tunaona wanakumbushwa, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, katika amri 10 za Mungu. Lakini tena hapa wanaambiwa juu ya utakatifu wa Sabato, na hii inaenda mbali zaidi ya kwamba yule ambaye atavunja itampasa kuuawa. Ni nini ambacho Mungu anakionyesha hapa? Mungu alikuwa ameonyesha Sabato kama muhuri mkuu kati ya ushirika dhidi ya watu wa Mungu na yeye. Na nini kinachomaanishwa hapa? Wao wanapaswa kukumbuka kile ambacho kilifanyika katika siku zile 7 za uumbaji. Kwa hiyo Mungu anapowakumbusha mara kwa mara juu ya hii kitu au juu ya hii Sabato, anamaanisha juu ya utukufu mkubwa au utakatifu mkubwa uliopo au unaoweza kupatikana pale ambapo mtu anaitunza Sabato. Kwa hiyo Sabato ni ya muhimu sana, na sio kwa wao, hata kwa sisi leo tunakumbushwa ya kwamba yatupasa tuitunze Sabato, kwa sababu Sabato ni ishara kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini tukiachana na mada sasa ya Sabato, tunakuja tunakutana na mada ya sadaka ya hiari ya wana wa Israel. Na hapa natamani tusome katika Kutoka 35 fungu la 5 na la 10. Imeandikwa, kwa kile mlicho nacho chukueni sadaka kwa ajili ya Bwana. Kila mtu aliye tayari atamletea Bwana sadaka ya dhahabu, fedha na shaba. Wote wenye ustadi kati yenu watakuja kufanya kila kitu kwa Bwana alichoamuru. Nini ambacho tunakiona kwanza katika fungu hili? Kwamba hakuna udhuru wowote wa kutokutoa kwa ajili ya Bwana. Mungu anaeleza ya kwamba kwa wale wenye vitu, labda wana dhahabu, wana fedha au wana shaba, basi watatoa vitu. Lakini kwa wale ambao hawana, basi watumie nguvu zao kufanya kazi ya Mungu. Hizi njia mbili zilikuwa ni njia tosha za kuweza kutoa sadaka ya hawa wana wa Israel kwa Bwana. Hata leo katika kazi na shughuli ambazo zinatakiwa kufanyika kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, hauna udhuru wowote ambao utatumia kudai ya kwamba umeshindwa kusapoti kazi ya Mungu. Kama hauna fedha, hauna kipato, basi tumia hata nguvu zako kusapoti kazi ya Mungu. Nenda kafanye kazi. Kama kuna ujenzi wa kanisa, basi umeshindwa kutoa pesa, nenda basi kasapoti mafundi. Tumia kitu ulichopewa kwa namna yoyote, iwe ni akili. Kama basi wewe ni injinia, basi saidia katika kuchora ramani, toa sadaka kwa namna yoyote utakayoweza, ili mradi uhakikishe umesapoti kazi ya Mungu. Na tunaona hapa kwa wana wa Israel, washonaji walienda wakafanya kazi, lakini wale wachongaji waliokuwa mafundi seremala, wapambe, wapambaji mbalimbali walienda na wakashiriki katika kazi ambazo Mungu alikuwa amezitoa. Tunaweza tukaona kwamba kulikuwa na mapazia mengi ambayo yalitakiwa yashonwe, na hivyo ilihitajika kabisa washonaji kuwepo. Kwa hiyo walijitoa na wakashona. Wewe leo kazi yako ulionayo inakuzuia ushindwe kutenga muda kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. La, yawezekana hauna muda, basi hata kwa kile ulicho nacho, kazi yako isikufanye ushindwe kusapoti kazi ya Mungu kwa sababu unadhani kwamba utafilisika. La hasha, hautafilisika. Kuna baraka katika kufanya kazi ya Mungu. Kuna baraka katika kusapoti kazi ya Mungu. Na nikusii leo kwamba utakaposapoti kazi ya Mungu, kwa hakika hautafilisika. Mimi nimeiona katika maisha yangu.
Kwa namna fulani pale ninapotoa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, naona kabisa kwa namna fulani ninaongezewa na ninabarikiwa. Kuna nukuu hapa natamani niisome kutoka katika kitabu cha The Upward Look ambacho kimeandikwa na Ellen G. White Desemba 31. Imeandikwa, Mungu amewaweka wanaume na wanawake katika karama za thamani. Kwa watu tofauti ametoa karama tofauti. Sio wote wana nguvu sawa ya tabia au kina sawa cha maarifa, lakini kila mmoja anapaswa kutumia karama zake katika utumishi wa Bwana. Hata kama karama hii inaweza kuonekana kuwa ndogo, msimamizi mwaminifu hufanya biashara kwa hekima juu ya mali alizokabidhiwa. Sasa tuje katika ujenzi. Tunaona sasa hawa wana wa Israeli wametoa sadaka zao kwa Mungu na wametoa nyingi kiasi kwamba imewabidi wasitishe sasa utoaji kwa sababu zimezidi kile kiwango ambacho kilitakiwa kufikiwa. Tunaweza tukaona katika hekalu kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yalitakiwa yafanyike, na kulikuwa natakiwa kufanyika ujenzi na utengenezaji wa vifaa mbalimbali. Sasa hebu tuangalie kati ya vifaa kadhaa ambavyo vilikuwemo humo katika hekalu. Moja kwanza, kulitakiwa kuwepo na sanduku la dhahabu. Mungu alikuwa ameagiza kwamba kuwepo kwa sanduku la dhahabu, na katika sanduku hilo basi amri 10 za Mungu zitawekwa humo, na akawa ametoa maelekezo yote namna gani ambavyo hilo sanduku la agano linatakiwa litengenezwe, hilo sanduku la dhahabu. Lakini kukawa pia na meza ya mkate, na pia kukawa na kinara cha taa, lakini pia kukawa na madhabahu ya kufukiza uvumba, lakini pia madhabahu ya sadaka ya kuteketeza. Na pia kulikuwa na nguo mbalimbali ambazo zilikuwa ni za wahudumu, hawa ni makuhani, lakini pia kulikuwa na naivera ambayo kuhani alikuwa anaivaa. Naweza nikasema ilikuwa inasaidia katika kufanya decision au kufanya maamuzi katika Israel pale ambapo kuhani anakuwa ameivaa. Lakini kulikuwa na kifuko cha kifuani ambacho hiki kilikuwa na mataifa yote, mataifa 12. Na lakini pia kulikuwa na uwanja wa nje ambao ulikuwa umewekwa vizuri kabisa, lakini pia kukawa na bomba la kunawia la shaba, au tunaweza tukatumia tena lugha nyingine ya kwamba birika la kunawia. Kwa hiyo hivi vyote vilitakiwa vitengenezwe na viwekwe katika eneo hilo ambapo Mungu ndipo alipokuwa amehitaji hawa wana wa Israel wafanye hivi, na katika maagizo ambayo alikuwa amempatia Musa. Sasa baada ya kutengeneza hapa patakatifu, na hapa patakatifu ambapo palitengenezwa vizuri kabisa kwa ustadi mkubwa kama Mungu mwenyewe alivyoagiza, kulikuwa na huduma mbalimbali ambazo zilifanyika. Na huduma nitakazoweza kuzisema, kulikuwa na huduma ambazo zilikuwa zinafanyika mara moja kwa muda mrefu, yawezekana ikawa mara moja kwa mwaka, lakini pia kulikuwa na huduma za kila siku. Na kati ya hizi huduma za kila siku ilikuwa ni kuchinja wanyama, yani kafara zile za kila siku ambazo mtu akifanya dhambi anaenda na mnyama na kuhani atamchinja huyo mnyama na dhambi ya huyo mtu itakuwa imesameheka. Hizi zilikuwa zinafanyika mara kwa mara na zilikuwa zinamaanisha au zilikuwa zikimpoint Yesu, na kwa hakika zilikuwa zinamaanisha kwamba Mungu anachukia dhambi, kwa sababu dhambi inapotendeka na mnyama anauawa, mnyama asiye na hatia, damu yake inamwagika, inaonyesha uchungu ambao ni uchungu unaosababishwa na dhambi. Kwa hiyo hii ilikuwa inaonyesha kwamba Mungu anachukia dhambi, lakini pia ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu anamwokoa mwenye dhambi, lakini hamuokoi hivi hivi, anamwokoa kwa gharama kubwa sana, gharama ya uhai wa kitu kingine. Lakini ilikuwa inamaanisha pia kwamba Mungu anahakikisha mustakabali wa mwenye haki, kwamba mtu atakapokuwa mwenye haki basi hakuna haja ya kumwaga uhai tena wa kitu kingine. Lakini mtu anapokuwa mkosefu, basi kunakuwa na haja ya kumwaga uhai wa mnyama mwingine kwa kipindi hicho ambapo damu ilitakiwa imwagike. Kwa hiyo Mungu anachukia dhambi. Nafikiria uchungu wa dhambi ni mbaya kiasi gani. Kama mnyama mbuzi vile, mbuzi ukimwona mnyama au kondoo ambavyo anaonekana hana hatia, lakini anachinjwa na damu yake inamwagika kwa sababu ya damu, kwa sababu ya dhambi yako. Inaumiza kiasi gani? Kwa kweli inaumiza, inaumiza sana. Sasa hayo ndiyo yaliyotakiwa yafanyike, na hizo ndizo huduma zilitakiwa zifanyike. Na kulikuwa na huduma sasa ya mara moja kwa mwaka ambayo hiyo kuhani alikuwa anaingia ndani ya hekalu na anaingia na damu na anaenda mpaka sehemu ya patakatifu pa patakatifu, ambapo hapo atanyunyiza damu katika maeneo kadha wa kadha hapo ndani. Lakini hii ilikuwa ni siku ya upatanisho ambapo ndipo dhambi za mwaka mzima zilikuwa zikisamehewa. Na pia katika siku hiyo kuhani alipokuwa anaingia alikuwa anafungwa kamba yenye huku miguuni akiwa na kengele, na hii ilikuwa inamsaidia kusikika akiingia mule ndani. Yaani maana yake kwamba kwa sababu mule ndani mlikuwa ni mtakatifu sana, kwa hiyo kama kuhani alikuwa ameingia na hajajitakasa vizuri dhambi zake, maana yake angeuawa na utukufu wa Mungu ungemuua. Kwa hiyo kengele za miguu yake zinapokuwa zimeacha kulia, ilimaanisha kwamba huyo kuhani amekufa. Kwa hiyo ile kamba iliyokuwa inafungwa katika mguu wake ndiyo ambayo ingevutwa ili kumtoa huyo kuhani aliyeingia humo. Sasa mada nyingine ni kuwekwa wakfu sasa kwa hapo patakatifu ambapo pametengenezwa. Baada ya ujenzi kufanyika na kila kitu kukamilika kabisa, ndipo hapo ambapo kukawa na kuwekwa wakfu, na aliyeweka wakfu ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka wakfu. Natamani tusome katika kitabu cha Kutoka 40 fungu la 34, imeandikwa, ndipo lile wingu likaifunika hema ya kukutania na utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Tunaelewa kabisa kwamba wana wa Israeli walikuwa wakifunikwa na wingu ambalo ndilo lilikuwa likiwaongoza wakati wa mchana, na wakati wa usiku hilo wingu lilikuwa linabadilika na kuwa wingu lile lile, lakini linakuwa linatoa mwanga, yani linakuwa linawaangazia. Maana yake linakuwa kama ndio tochi ya usiku ambayo ingewaangazia njiani mote wanamotembea. Kwa hiyo hili wingu likashuka na likaifunika hiyo hema ya patakatifu ambayo walikuwa wameitengeneza. Na unaposoma katika kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 243 ambacho kimeandikwa na Ellen G. White, imeandikwa, hakuna lugha inayoweza kuelezea utukufu wa eneo lililowasilishwa ndani ya patakatifu. Kuta zilizofunikwa kwa dhahabu zinazoonesha nuru kutoka kwenye kinara cha taa cha dhahabu, rangi nzuri za mapazia yaliyopambwa sana na malaika wao wanaong'aa, meza na dhahabu ya kufunikiza uvumba inayong'aa kwa dhahabu, zaidi ya pazia la pili sanduku takatifu na makerubi yake ya fumbo, na juu yake shekina takatifu, udhihirisho unaoonekana wa upendo wa Yehova. Yote isipokuwa taswira nyembamba ya utukufu wa hekalu la Mungu mbinguni, kituo kikuu cha kazi kwa ukombozi wa mwanadamu. Mada nyingine inaeleza juu ya Yesu na Yerusalemu mpya. Natamani tusome katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 3. Neno la Mungu limeandikwa, kisha nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, makao ya Mungu sasa yako kati ya watu, na atakaa pamoja nao, watakuwa watu wake, Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, atakuwa pamoja nao, naye atakuwa Mungu wao.
Kwa hakika Mungu katika kipindi chote amekuwa akitamani kukaa na watu wake, na kwa kweli anatamani kukaa nasi, lakini cha ajabu ni kwamba kila mara katika maisha yetu huwa tunatamani kukaa mbali na Mungu. Na kwa nini? Ni kwa sababu tunafanya dhambi nyingi ambazo zinamfanya Mungu awe mbali nasi, kwa sababu Mungu hakai karibu na dhambi. Na tunaposoma katika kitabu cha Yohana 1, tunaona ambavyo Mungu alifanyika kuwa mwili, akashuka chini na akafanyika akiitwa Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, kudhihirisha hamu yake na nia yake ya kukaa na watu wake. Na hatimaye baada ya kipindi chote alichokuwepo hapa duniani akapaa kwenda mbinguni. Lakini Biblia kama nilivyokwisha kusoma katika Ufunuo hii, Ufunuo 21 fungu la 3, ya kwamba siku za hivi karibuni, muda si mrefu, wazungu wangeweza kusema soon and very soon, Mungu anakuja kusimika ufalme, anakuja kuwachukua watoto wake, watu wake, na ataishi nao katika Yerusalemu mpya, sehemu ambayo Mungu anatamani watoto wake waishi na wakae pamoja naye. Wakati mpango wa wokovu utakapokamilika, uovu utafutwa kabisa, na kwa hakika Yerusalemu, makao ya wateule, nao wataishi humo. Kuna nukuu hapa ambayo imeandikwa na Ellen G. White kutoka katika kitabu cha Desire of Ages, ukurasa wa 327, nayo imeandikwa, Mungu alimwagiza Musa kwa Israel, na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, Kutoka 25 fungu la 8. Naye alikaa katika patakatifu katikati ya watu wake, kupitia wote waliochoka kutangatanga jangwani, ishara ya uwepo wake ilikuwa pamoja nao. Kwa hivyo Kristo alisimamisha hema lake katikati ya kambi yetu ya kibinadamu. Aliweka hema lake kando ya hema za wanadamu ili akae kati yetu na kutufahamisha tabia yake takatifu na maisha. Nikusihi leo hii mkaribishe Mungu aweze kukaa pamoja nawe. Na huu ndio mwisho wa somo letu katika juma hili, na ulikuwa nami Baraka Tossy. Na kabla hatujafunga kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu ambao tumeweza kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo unatudhihirishia ya kwamba unahitaji kukaa karibu nasi, unahitaji kukaa pamoja nasi. Fungua maisha yetu, fungua akili zetu, tuweze kukukaribisha ili uweze kukaa pamoja nasi leo. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika wasaa huu na wasaa uendeleao, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Ikiwa unabarikiwa na vipindi hivi kutoka hapa Tossy TV Network, nikusihi uguse subscribe hapa chini, lakini pia unaweza ukagusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unapata kila kitu au kila video ambayo tunaipost katika channel yetu. Kumbuka kushare na kuwafikishia wengine ujumbe huu. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Asante.